Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Dakika ni 43 baada ya saa 2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na karibu karibu sana msikilizaji pahali popote ulipo katika kipindi chetu msikilizaji, kipindi special, kipindi cha Roshani kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Leo hii ikiwa ni tarehe 9 mwezi Rajabu mwaka 1447 msikilizaji, ikiwa ni sawa na tarehe 29 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Kama umekuwa ukitufuatilia katika mitandao ya kijamii msikilizaji, leo hii tuliahidi kwamba tutakuwa na mgeni wetu. Mgeni wetu kwa jina ni Abdul Karim, wengi wanamfahamu kama Steven Munyakho, ambaye yuko hapa studioni msikilizaji, tayari kuweza kutufaa katika kipindi hiki, kwa sababu historia yake na safari yake ya maisha pia ni jambo ambalo tutakuwa tunaweza kujifunza hapa mawili matatu na kuweza kuzingatia mengi tu ambayo mara nyingi tunaichukua for granted, alafu kesho kesho kutwa tukiangalia safari ya mtu tunasema jamani, hapa kama kweli tungekuwa tumejifunza hili na hili na lile, basi kuna mengi ambayo tunaweza kuzingatia hata zaidi. Abdul Karim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza ni fursa kubwa sana kukuwa na wewe katika studio hii na asante sana kwa kuitikia mwaliko wetu.
Nashukuru.
Asante sana. Msikilizaji, kama haumjui Abdul Karim amekuwa katika vyombo vya habari na habari yake haijaanza leo wala jana. Alikuwa na kesi ambayo ilikuwa inamfuata tu, ama ni kesi ambayo ilikuwa inahusiana na kesi ya mauaji, na itakuwa anatueleza tu japo kwa ufupi, kwa sababu mengi ya kuweza kuzingatia katika safari yake ni kuhusiana na swala zima la kuweza kuwa na subra, swala zima pia la kuweza kupata kadar, kwamba vitu vingine unaangalia unasema Mwenyezi Mungu ashaniandikia hii. Tuanze na safari yako Bwana Abdul Karim. Wewe umezaliwa wapi na umetokea wapi kabla ya kuja jijini? Watu wanasema Nairobi ni kwa kukuja tu, kuna pahali ambapo tumetoka ambapo ni nyumbani.
Kwa kweli mimi nimezaliwa hapa hapa Nairobi.
Wewe umezaliwa Nairobi?
Mimi ni mzaliwa Nairobi. Nimezaliwa Nairobi. Nimekulia Nairobi. Lakini kwetu hasa ni Western Kenya.
Ndio hiyo sasa.
So nimekulia hapa but part nimesomea hapa na part nimesomea Western. My primary school nimesomea Nairobi na my high school nimesomea Western.
Mashallah. Familia
Pamoja nao na familia, wazazi wangu wepo, mama, baba, dada, ndugu, wote tuko tisa. Dada ni tano, ndugu ni wanne.
Tutakuja kukita kambi pale Saudi ambapo ndio safari yako na kila kitu kilifanyika pale. Kabla ya hapo kuna kazi zingine ambao ulikuwa usha apply huko ama ulikuwa unafanya kazi kwingine kabla ya kwenda Saudi?
Nilianzia kwa uandishi. Nilikuwa naandika kwa magazeti. Nilikuwa actually nafanya kazi na mamangu mzazi.
Ndio.
Alikuwa na jarida lake. So tulikuwa tunasaidiana pale. Na licha ya hiyo pia kulikuwa na gari nyumbani, pickup, ambayo pia ilikuwa inaleta shilingi au mbili. So kabla ya kwenda huko nilikuwa kuna kitu nafanya. Na ajabu ni kuwa ile kazi ya pickup ilikuwa inaleta senti kuliko ule mshahara wa kwanza nilioenda kuchukua Saudia. Lakini nilikwenda.
Ni ile ulikuwa unataka kutoka katika ile familia. Unajua mara nyingi mtu akimaliza shule anataka atoke katika ile environment ya kifamilia aende ajitegemee mwenyewe, ama kulikuwa na ile ari kwamba unataka kwenda kufanya nini Saudi?
Actually ilikuwa ni ushawishi.
Ndio.
Nilikuwa na anko yangu moja, yani amemuoa dada ya mamangu ambaye alikuwa kule.
Naam.
Naye alikuwa ametoka Saudia wakati mmoja likizo. Nikaenda nikampokea katika uwanja wa ndege.
Ndio.
Na tukienda nyumbani akaniuliza, unaoneleaje kama unaweza? So nikamwambia ni sawa, na akaprocess kila kitu na nikaenda.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ni 1996.
1996.
April 1996.
Sidhani kama idadi ya watu ambao wanaenda hivi sasa ukiwa compared na wakati huo, watu walikuwa wachache.
Actually, by the time nilikuwa huko tulikuwa wachache sana, sio kama sasa.
Sasa hivi watu wengi sana.
Sasa kuna idadi kubwa ya Wakenya huko. Sisi tulipokuwa huko, kuna one time we were like 40,000 the whole of the kingdom.
Ndio. Ulikuwa umesema umeenda kazi ya hoteli ama ilikuwa kazi gani?
Actually nilikuwa nimechukuliwa to man the computer section because nilikuwa nimefanya IT pia kidogo.
IT.
Yeah. So ilikuwa niende ni man computer section, but wakawa hawajajitayarisha, so I ended up being a warehouse manager, but ilikuwa inalingana tu na hiyo kazi because it was computer related.
Na unajua kama hivi sasa unapata kuna issues, unasikia mtu ameenda na agent fulani, sijui akafika pale ukafanyika nini. Was it the same case ama yenye ilikuwa direct?
No. Actually it wasn't the same case. Okay, agent alitumiwa, but agent alitumiwa tu kumalizisha ile ilikuwa imeanzishwa.
Ndio.
Like sikutakikaniwa kwenda kwa agent to process my things because zilikuwa already processed from that side. Zilikuja na jina langu.
Ndio.
Unlike kwa sasa watu wanaenda, unaanza hiyo process wewe mwenyewe. And naweza sema kwa bahati nzuri, that time I was advised nipitie nini? Nipitie Ministry of Labor.
Okay.
Unaona? So most of us hatupitii Ministry of Labor, na hiyo inaleta kesi mingi sana once people reach that place. Yeah, but once you go through the Ministry of Labor, kila kitu inakuwa shwari because unasajiliwa hapa na kule pia wakikupokea wanakupokea wakijua huyu amesajiliwa.
Ndio.
So si rahisi wa kuchezea. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa 1996.
Yes.
Tukio hili nadhani lilitokea 20 2011.
2011. Yes.
Tukio hili ambayo msikilizaji kama hujafuatilia unaweza kuangalia katika mitandao, ni na tukio ambalo lilipelekea nadhani kwa sababu ya kupishana wewe na yule ambaye ndio utasema ni mfanyikazi mwenzako.
Ni mwenzangu na rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu sana.
Alikuwa na position ya juu ama mlikuwa the same?
Tulikuwa wote pamoja, same position. Tulikuwa tunafanya kazi ya wote under accounts na we were reporting to the same person. Then tulikuwa mkubwa wetu alikuwa mmoja. So huwezi sema ati alikuwa mkubwa wangu, wote tulikuwa same position.
Kwa sababu kuangalia zile ulivyokuwa unasimulia, kuna pahali ulikuwa unasema hakuwa amekulipa mshahara ama alikuwa na malimbikizi ya mshahara. Sasa mtu anadhania labda yuko na position juu kukuliko.
Okay. Ukienda hapo, kwa nini hakuwa amenilipa mshahara? Ni kwa yeye ndio alikuwa in charge ya kutoa mshahara baada ya kuidhinishwa na mkubwa.
Okay.
Mkubwa akishatoa idhini yake, yeye ndiye anatoa mshahara.
Okay.
Na mkubwa alikuwa ameshatoa idhini yake na akamweleza ya kuwa mpe.
Oh.
Sasa hapo ndio kulitokea shida.
Sasa baada ya tukio hili ambalo lilitokea, ni tukio ambalo kama ulivyosema ni tukio moja ambalo una regret sana.
Hadi sasa.
Ndio.
Hadi sasa.
Ehe. Baada ya tukio lenyewe likapelekea mpaka ndo jela sasa hii ukakuja ukapelekwa jela, baadaye sasa ndio ukuje uhukumiwe na nini na nini. Ukiwa pale ndani ndio ulisilimu ama ulisilimu wakati gani?
Sasa wakati wa kusilimu ilikuwa kwenye stesheni na stesheni ya polisi, na ilitokea kuwa nilipokuwa kwenye stesheni ya polisi kulikuja na askari mmoja anafanya pale polisi, na aliniona nimeketi kwa kona hivi nimenyamaza na huzuni.
Ndio.
Akaniuliza, mbona uhuzunika? Wewe ni wa wapi? Nikamwambia mimi ni Mkenya. Na mbona unahuzunika hivi? Nikamweleza niko na kesi hii. Akaniambia, wacha nikueleze, usihuzunike. Kabla ya tukio la leo, Yale yote umeyapitia na umeyapitia hata kwa sasa yalikuwa yameshaandikwa kwako kabla hata hujatoka kwa tumbo la mamako. Nao nikawa nashangaa, naweza kuwa naandikiwa makali namna hii kweli? But kulikuwa na vitabu vya dini hapo, alikuwa ameniachia nipitie pitie, ambayo ilikuwa inalingana na nini, na hiyo maneno ya Qadar.
Ya kadere.
Nikapitia vitabu na ikawa imejibu maswali mengi ambayo nilikuwa najiuliza hapo mwanzoni. Na by the time alikuwa ananirejelea baada ya siku 3, nilikuwa nishakata kauli ya kuwa I think hapa ndo kuna mwelekeo sahihi, na hapo ndipo nilisilimu.
Hebu turudi nyuma, kwa sababu umekuwa Saudi. Saudi Arabia ni nchi ambaye Waislamu ni wengi, na mara nyingi labda pengine ushawahi pishana na mtu akataka kulingania dini, ama wewe tu ulikuwa katika ile mandhari unaangalia wale ambao unafanya kazi nao unajua wengi ni Waislamu na vitu kama hivi. Safari yako ya dini inakaaje? Pengine ni wapi ambapo ushawahi fikiria, na ulikuwa katika dini gani kabla ya kuja sasa ndio unakuja kusilimu?
Aha, kabla ya kusilimu nilikuwa katika Roman Catholic.
Ile umeshika ndani ama ile tu ya
La, ya kushika ndani kabisa.
Okay.
Mfuasi kabisa. Kuanzia mwanzo hadi
Hadi mwisho. Kwa hivyo Saudi pia ulikuwa unaenda kanisani?
Saudi hakuwa na kanisa wakati huo, but kwa sasa iko.
Okay.
Wakati huo kanisa hazikuwa, but kwa sasa zipo.
Ndio. Ipo.
Not kila pahali, but kuna eneo ambapo zipo.
Ndio.
So wakati huo ikiwa tulikuwa tunataka kwenda kanisani, either tulikuwa tuenda kwa British Embassy ama American Embassy, kwa sababu hizo ndio zilikuwa karibu na sisi, unaona.
Ndio.
So huko ndo tulikuwa tunaenda, but kama musema kama singeingia jela, sioni kama ningesilimu, kwa sababu vile nilivyokuwa nikiona vyatendeka havikuwa vinanipatia motisha ya kusilimu, unaona. Kwa sasa mimi Mwislamu ndio. Saa ndugu zetu Waislamu,
Naam.
sijui tunaogopa kutoa dawa ama unaona, kwa sababu nobody talked to me, hakuna mtu alikuwa ananiongelesha, sijui alikuwa ananiogopa, unaona.
Ndio.
And like in my office, kwa ofisi yangu tulikuwa watatu, na Misri moja, Sudanese moja na mimi, and both of them walikuwa Waislamu. But ni wakati mmoja kuna ndugu ya bosi wangu mmoja ndiye aliniambia, "Steve, mienendo yako yote, maneno unayafanya yanalinganishwa na Uislamu,
Ndio.
lakini ole wako utaishia motoni." Sasa hilo jambo linishtua sana, sababu nilikuwa najiuliza yeye ni nani kunijaji na kunitolea kauli kali namna hiyo. Tunaona sasa jinsi ile alitumia kuniapproach inakufanya ulegee.
Urudi nyuma.
Ehe. Because sasa ukishaambiwa utaenda motoni, sina
Tayari unaona mtu ashakujaji nini?
asha ni judge. So hakuwa na ile motisha, ingaji ajabu ni kuwa ikuja mwezi mtukufu wa Ramadhani nilikuwa nafunga na kila mtu, nikiona kila mtu nafunga na wao, sijui nafunga kwa nini, but nafunga, unaona.
Ndio.
But sasa niliposilimu sasa najua maana yake.
Sasa unakuja kusilimu baada ya miaka mingapi?
15.
Kwa hivyo ulisilimu wakati huo huo ambapo hukumu imetolewa ama ilikuwa
Kabla hukumu haijatolewa.
Okay.
Kabla hukumu haijatolewa. Na mushukuru sana kwa sababu ilinifungulia maneno mengi mengi sana. Maneno mengi sana.
Okay, kwa sababu hapa lazima tu msikilizaji pia aelewe vizuri. Tunataka tuelewe safari yako ya imani yako, jinsi dini yako ilikusaidia katika safari hii. Pia unajua si safari rahisi, kwa sababu ukisikia hata zile pesa ambazo ulikuwa unatakiwa kulipa kama fidia si shilingi moja, shilingi 100 na nakumbuka wakati huo nikiangalia habari nikajiuliza, da, na ninavyojua hapa pengine ndugu yetu tushamsahau hivi.
Si safari rahisi.
Sasa wakati huo ndo tukio hili lilikuja litokee. Ilikuwa muda gani, wakati gani, saa ngapi? Tujaribu kujengea picha ili angalau kwa maslahi ya huyu msikilizaji aweze kuelewa. Ndo tukielekea hapa katika safari yako pale kwenye dini yako na imani yako, angalau ikaweze kueleweka vizuri.
Okay.
Naam.
Okay. Tukio lenyewe lilitokea Ijumaa kuamkia Jumamosi ya tarehe 9 Aprili.
Okay.
Na tulikuwa tumefunga kazi na ilikuwa anipe mshahara wangu. But tukakosana kwa maneno.
Ndio.
Sababu mshahara wangu ulikuwa umechelewa na ulikuwa in bulk. So yeye alikuwa na ule wivu ya kuwa Steve leo atapokea bulk.
Bulk miezi ngapi?
Ilikuwa miezi 7. Kwa miezi 7. So yeye alikuwa ni kama ile utanipa kitu kidogo. Namwambia takupaje kitu kidogo?
Na ni mshahara wangu.
Na ni mshahara wangu. So akaanza kucheza na mimi ile wanaita hide and seek. Na akanichelewesha. So mwishowe tukakosana kimaneno, but alitumia lugha mbaya kwa mamangu mzazi. So najua ukiguza mama mzazi wa mtu yoyote, na siwe mimi, mtu yoyote yule, hamtapatana. So hapo ndo vita vilitokea na nikafika mpaka maneno ya hayo maafa yaliyotokea.
Ndio. Sasa ishatokea tukio la kutokea, inakupata vipi? Kwa sababu kama ulivyosema ni kwamba baadaye unakuja kugundua wakati mko hospitali pale kwamba ashaondoka, ama ulijua kabla?
Kujua kuwa ameondoka,
Kama amefariki? Naam.
Nilijua nilikuwa actually baada ya tukio mimi nilikuwa nimeenda nyumbani na hata sikujua ya kuwa amefariki. Nilienda nyumbani, mimi nilikuwa na jeraha kwa mkono wa kushoto na paja la kulia, na nikasema wacha nipumzike, asubuhi nitaenda hospitali. Kabla ya asubuhi haijafika, kukaja maafisa wa polisi wakabisha mlango. So kuamka kule na ile mazimazimu ya kuamka, nikaenda kufungua mlango, nilikuwa nimechelewa kidogo. So wakauvunja ule mlango, ndio nikamwona rafiki yangu pia mmoja alikuwa na wao, Mkenya mwenzangu, rafiki yangu sana. Nikamuuliza kwani kunaendelea nini?
Ndio.
Kuna nini? Ndio akaniambia Abdulhalim ameaga. Ndio nishtua of course. Kuanzia hapo hata sikuwa na cha kunena. Ndio baadaye askari mmoja aliposhika mkono wangu, jeraha likafunguka, damu ikaanza kutoka, ndio akasema huyu lazima tumpeleke hospitali. Ndio akanipeleka hospitali. Kufika hospitali, daktari akanikagua, na it's a distance ya kama dakika 7 from the accommodation kwenye tulikuwa tunaishi na hospitali.
Ndio.
And in those 7 minutes nilikuwa nimewekewa drip mbili, 2 pints of drip.
Kwa hivyo ulikuwa unavuja damu kweli kweli.
Nilikuwa nimevuja damu na sina habari. So nilipofika pale daktari akaniambia, wa nawe pia ungechelewa kidogo tu nawe ungekuwa hapa. So ni shukrani tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa saa hizo ndo unapelekwa jela ama baadaye ndo unakuja kukamatwa?
Sasa hapo unajua sikuwa nimeongea hata na maafisa.
Ndio.
Because nilikuwa kwa ile state ya shock, nikijiuliza kwani kunaendeleaje? Ambapo nilipomaliza na hiyo medical checkup, nikitoka Sasa hiyo niko kwa mikono ya askari, kukaja officials wawili kutoka, walikuwa na represent Kenya Embassy kule Jeddah.
Ndio.
Wote ni marehemu, Allah yarhamu.
Hiyo inaendelea.
Bamze na Lalet. So wakaja wakawa sasa ni kama wanafanyia translation wale askari because mimi sikuwa nimeongea na wao.
Okay.
So walipoongea na mimi Kiswahili nikawa wajibu, askari wakasema na ni wale wa investigation. Akasema kumbe huyu jamaa anaweza kuongea. Akasema tangu tumemshika hajaongea.
Oh.
Unaona? So wakaomba Bwana Bamze na Bwana Lalet wawafanyie translation kutoka kwa Swahili to Arabic. So wakachukua statement, alafu sasa hapo ndio nikapelekwa kwa police station. So from police station ndio tukaenda kwa investigator, alafu tukawasilisha kesi, ikawasilishwa kotini. Sasa hapo ndio safari ilianzia.
Hakuna
Ndio saa 3 days later.
Okay. So hakuna kurudi nyumbani tena.
Hakuna kurudi nyumbani tena. Hakuna kurudi nyumbani tena. Sasa hapo ndio safari ilikuwa inaanza.
Kwa sababu pale ambapo tukio likitokea mara nyingi labda mwingine angeharakisha atoroke, mwingine angeharakisha. Wewe huku unaona kama kuna kitu chochote ambacho
Sikuwa najua hata kuna kitu yoyote ya kutoroka. Because mimi nilijua tu ni tumepigana na nimerudi nyumbani na nangoja asubuhi niende hospitali. So hakuwa na hata ya fikra ya hata kutoroka. Unatoroka nini? Kupigana? No. Unaona? So ilikuwa ni hivyo.
Okay. Na sasa ndo sasa umeanza ndo umeingizwa sasa pale korokoroni, mahakamani ukafikishwa. Safari ya mahakama ikaanza.
Ikaanza.
Ehe. How long was the process? Kwa sababu mara nyingi unasikia mtu anakwenda mahakamani, sijui akikataa kuna ule ushahidi mpaka utafutwe na nini na nini.
Exactly.
Safari yenyewe ilikuwa inakaaje?
For my case, it was a very straightforward case because ni yeye na mimi, ni watu wawili wamepigana na mmoja ametoweka.
Ndio.
So ilikuwa a very straightforward case. Hakuwa, but the funny part of it, cha kushangaza ni kuwa hiyo yote tukipigana hakuwa na witness yoyote, hakuna mtu yoyote wa kushuhudia. Kama angalau kungekuwa na mtu wa kushuhudia, sidhani kama ingefikia hapo. Hakuwa na mtu yoyote kabisa.
Sasa walikuwa wanatumia ushahidi gani?
Ushahidi wao mwenyewe tu, my own statement ndio alikuwa anatumia.
Ndio alikuwa anatumia.
My own statement ndio alikuwa anatumia because yule hayuko, but inasemekana walimpata kabla hajafariki na akasema alikuwa anapigana na mimi and that is why walikuja nyumbani, unaona? But yeye alifariki, even the report ya daktari inasema alichelewa kufika hospitali, so alipoteza damu mingi, but kama angefika hospitali on time,
Ndio. Ingekuwa ni lakini ndo kadari hiyo tuna.
Hiyo ndo kazi.
Ehe. Sasa kutoka hapo sasa mpaka kesi sasa ndo uhukumiwe, waseme sasa huyu yuko guilty ama hayuko guilty, ilichukua muda gani sasa?
Ilichukua muda kama, my case took like 3 months kuwa sentenced, ambapo ilikuwa ni tukio la ajabu sababu most of wale nilipata kule walikuwa wananiambia, "Hey, kabla kesi kama hii kuisha, weka akilini mwako miaka 3 na kuendelea."
Da.
So kiakili, kabla sijaingia jela nilikuwa nimejipanga ya kuwa kwa akili Nitakaa miaka 3 kabla kesi haijakuisha.
Utakaa miaka 3.
But ajabu ni kuwa within 3 months nilikuwa nimehukumiwa. Yeah, and because ilikuwa ni mauaji ya bila kukusudia ambayo ina fall kwa manslaughter, nilihukumiwa miaka 5.
Ndio.
So hiyo ndio ilikuwa hukumu ya awali.
Kwa hivyo kulikuwa na hukumu ya kwanza ikawekwa hukumu ya pili sasa.
Hukumu ya kwanza ambayo ndio ilikuwa Ya inaitwa hukumu ya serikali. Ndio hiyo nilikuwa nimehukumiwa miaka 5 ya mauaji bila kukusudia. Unaona?
Ehe.
Sasa
Ukamaliza kifungo kabisa ama uli
haikuwa imekwisha, ilikuwa inakaribia kuisha, ndio familia ya marehemu ikaingililia pia. So sasa because Saudi Arabia kuna ile sasa tunafuata sheria law, na in Saudi kuna ile inaitwa public rights na private rights.
Okay.
So public rights ni hiyo ambapo ilikuwa nimehukumiwa manslaughter miaka 5.
Manslaughter.
Sasa family inakuja inakanusha, inasema sisi hatufuatani na hiyo ya
Ndio. Yeah, public.
public rights, no. Si tunataka yetu ambayo ni private rights, na sisi ambacho tunataka ni pia uhai wake,
Atolewe uhai.
atolewe uhai. So jaji walikuwa jaji watatu, majaji watatu, wote wakasikizana kwa pamoja na wakawaambia okay, sawa, yeah, hivyo ndio vile mnataka, but huyu alikuwa amehukumiwa nini?
Ndio.
Amehukumiwa miaka 5 na uwezekano wa kulipa dia ambayo ndio hiyo blood money.
Fidia.
So
Hapo hapo ndio iliamuliwa unalipa kiasi gani ama ilikuwa baadaye?
Actually initially inaenda Supreme Court. Ilipoenda Supreme Court na ikarudishwa Supreme Court, walikuwa wamekubaliana na kauli ya majaji wa kwanza ambapo walikuwa wamesema ni fungo miaka 5 na possibility ya kulipa nini, blood money.
Ndio.
So iliporudishwa walikuwa pia wamerudisha na figure of which it was 120,000 riyals. Unaona?
Ndio.
So wakakataa, of course. Waliitwa wakasema kama mnakubali hii, wakasema hawataki.
120,000 kama pesa ngapi?
That time unaweza multiply by 16. 1 point,
1.9. Almost 2.
Almost 2 million Kenya money.
Hiyo ndio sasa ilikuwa imewekwa ile ya manslaughter ile.
Hiyo ndio ilikuwa initial.
Okay.
No, sio ya manslaughter.
Yeah.
Hiyo sasa ndio ile serikali ilikuwa imeamua hii ndio anatakana alipe kulingana na
Ilikuwa sasa miaka 5 na hiyo 1.9. Okay.
Exactly. So walipoitwa wakakataa, wakaambiwa okay, sawa, since mmekataa, nitawapatia final verdict, hukumu ya mwisho.
Ndio.
Na hukumu ya mwisho itakuwa since ana watoto wadogo, lazima they come of age, that is to be 18, kabla hukumu haijatolewa. Kisa na maana, sasa wao ndo watatoa hukumu ya mwisho under the private rights.
Marehemu alikuwa na watoto wangapi wadogo?
Alikuwa na watoto wanne.
Watoto wanne. Sasa wote lazima wakuja out of age ama mmoja?
Wawe 18. The last one lazima awe 18.
Okay.
The last one lazima awe 18. So nikawa nimeshtuka na nikamuuliza jaji, kwani kwaendaje? The last time uliniambia 5 years and possibility of paying blood money. Sasa inatokeaje tena hii maneno ya kungojea tena mtoto aje awe 18?
Mtoto wako
Akaniambia sasa hivi ndio vile sheria law inaenda, kisa na maana yeye yuko katika urithi pia and they cannot pass anything kabla awe of age, kabla hawaja decide. So ndo ikawa hiyo maneno ya kungojea. Akaniambia utangojea miaka 7. That was in 2016.
2016, ngoja 7 years.
Yeah, from 2016 ningojea 7 years ndio yule mdogo akwe awe of age.
Ukitoka hapo sasa akili yako iko aje?
Well, since already mimi nilikuwa katika imani, nilikuwa katika imani Nilichukulia vile Allah subhanahu wa ta'ala amenipangia ndio vile itakuwa.
Itakuwa.
So mimi kivyangu nilikuwa nimeaccept to take that journey.
Ulikubali tu.
Nilikubali.
Ehe.
Nilikubali to take that journey because unajua wanakuambia hukumu ile imetolewa na majaji ni hukumu ya kalamu na karatasi, lakini hukumu ya Mwenyezi Mungu hatujui.
Ehe. Ya Mwenyezi Mungu ndio. Ehe.
Unaona? So nimekubaliana na hukumu yao ya kalamu na karatasi, but nikijua ya kuwa the right hukumu iko wapi?
Kwa Allah.
Iko juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hata kabla sasa tuende kwa hii miaka 7 hizi ambazo unamaliza, wazazi uliwaambia lini? Kwa sababu wao wanajua kijana wangu, ndugu yangu labda pengine yuko huko Saudia anafanya kazi. Wakati unampigia simu unamwambia mimi niko jela, ilikuwaje?
Actually walipigiwa simu na wa embassy
Embassy ndio iliwapigia, si wewe?
the very day ambapo, no, siku ya pili baada ya tukio walipigiwa simu, na mama alipopokea simu, alipokea simu akasikia ya kuwa wanasema Steve amepigana na mwenzake na Steve amefariki, na ilimshtua sana kwa sababu the previous day tulikuwa tumempoteza shemeji yetu pia, so ilikuwa sasa ni matukio mawili
Imetokea wakati mmoja.
kwa wakati mmoja,
Da.
unaona. So baadaye hiyo ilikuwa sasa Saturday ndio alikuwa amepata hiyo habari. So shemeji yangu amefariki Friday na mimi ndio huyo inasemekana nimefariki Saturday.
Ndio.
So it was until Monday ndo akaambiwa hapana, sio Steve ndiye amefariki, ni mwenzake amefariki.
Naam.
But hilo lalo pia lilimtisha sana because kwake yalijua ya kuwa this way or that way, ikiwa ni Steve amefariki ndio hivyo, ikiwa bado kuna mwingine amefariki kwa mkono ya Steve, bado Steve pia ndio pia atafuata hiyo njia hiyo hiyo. So ilikuwa hapo ndo ilianza sasa hiyo.
Akataka kuja ama ilikuwaje? Kwa sababu mzazi atataka kuja pahali huko.
Kuna wakati alitaka kuja but embassy ya Saudi haikuwa cooperative. Alienda akachukua mpaka tikiti yeye na ndugu yangu wakapitia hizo medical zote na kila kadhalika, but hakupatiwa kibali,
Kwa hivyo hii miaka yote ulikuwa kule, mzazi hakuwahi fika.
hakuwaifika. Alitamani sana aje, licha ya kuniona alitamani sana muone mjane na mfariji, but hakupewa hiyo chance.
Yeah. Sasa communication mko mna communicate naye vipi?
Communication, kulikuwa na phone booth kwa kila facility na tulikuwa tunapatiwa hapa mwisho mwisho, tulikuwa tunapatiwa kwa kila wiki dakika 10.
Ndio.
So but initially tulikuwa tunawasiliana kila siku almost every other day tulikuwa tunawasiliana through the same mode, even though haikuwa saa zingine madakika mingi.
Sasa ni kukupigia, kupatia moyo.
Ni mimi ndo nilikuwa napiga because wao hawangeweza kupiga, it was a phone booth.
Okay.
Ni mimi ndo nilikuwa naweza kupiga.
Anyway, miaka 7 sasa inakuja inaisha. Watoto washakuwa wamekaa chini kama familia wakadecide.
Washakuwa.
Ilikuwaje sasa wakati huu?
Sasa baada ya muda ulipokwisha, actually kabla muda wa kuisha,
Ndio.
walikuwa wameamua ya kuwa nilipe 10 million riyals,
10 million.
which is amounting to almost 400 million Kenya shillings. And COVID ikatokea, corona, wakati wa corona, so everything ikaenda to a standstill. So that was 2018 walipotoa hiyo matakwa yao ya hiyo 10 million. So as we were still trying to look into it, 2019 corona ikaingia, Everything went to a standstill.
Corona ikaingia.
So tunarudi kurejelea hii kesi 2023.
Hii habari ya 400 million unaipata ukiwa wapi? Ulienda mahakamani tena ndo?
Yes.
Okay.
Nilienda mahakamani na usafara wetu ulikuwa umewasiliana na familia. So ndugu ya marehemu ndio alisema nataka 10 million, na alikuwa pia ameitisha 10 million out of court. Alikuwa anataka 10 million out of court kabla atoe msamaha wake.
Okay.
So but since serikali haikubali hiyo, ikamwambia okay, hatuwezi kubali uchukue pesa kama hiyo out of court bila kuandikishana. Lazima mwandikishane ndio uitishe whatever you want to itisha, but it has to be through the court system.
Ukisikia amount kama hiyo kwanza inakupata aje? Ama pia ulikuwa tayari usha?
Inashtua, inashtua ndio, but mi mwenyewe nilikuwa nimejiambia ya kuwa once imefika maneno ya dia, hapo tu ndio itakuwa up to the end, haitabadilika.
Ehe.
And kwa ile imani ile nilikuwa nayo wakati huo sana, mostly because hiyo wakati ya 10 million hiyo nilikubaliana nayo na nikasema okay, sawa, because you have to sign for it. So here I am na sign kwa 10 million ambayo hata sina na hata sijui itatoka wapi, hata sijui itatoka wapi, but nilikuwa na imani ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza njia na itatoka.
Hujui utatoa wapi. Hata hujaiona. Itatoka.
So mi ile yangu nilikuwa nayo because there are no any other strings I can pull other than kucommunicate na Allah subhanahu wa ta'ala. Nikamwambia okay, nimekubaliana na hii 10 million, but yawe ni mapenzi yako kureduce hii amount.
Sasa inaitwaje ile hukumu ishakuwa overturned kwa sababu ilikuwa manslaughter. Manslaughter sidhani kama inapelekea hukumu ya kinyongo ama kifo.
Haina.
Ilikuwa ishabadilishwa?
Sasa imebadilishwa kwa sababu nini? Sababu sasa ya private rights.
Okay.
Sasa private rights wao wanataka
Ambaye ndio sheria leo unasema.
ambao sasa ndio sheria law. Wanataka vile mwenzao alienda pia nawe pia mimi niende vile vile.
Uende wewe. Ama utoe hii milioni 10.
Ehe. Unaona? So you have either this option or this option. So once umesimama kwa option ya blood money, sasa ni hiyo njia ndo mtaenda up to the end.
COVID ikakuja.
COVID ikaja. COVID ikaja, everything went to a standstill. And after that, 2023, niko tunasali. And then one evening, like saa 5:30, nikaamshwa, nilikuwa nimelala. Normally nilikuwa napenda kulala mapema sababu niamke for my tahajjud.
Ndio.
So nikaamshwa, nikauliza wewe ndio Steve? Nikamwambia "Eh, ni mimi." Naambiwa unaitishwa 5 million in 4 months. Unakubaliana?
Unafuata na usaini hapo hapo.
Eh, unafaa usaini hapo hapo. Nikasema eh, nakubali. So nilipotoka hapo nimesha sign for 5 million. Nikarudi, nikatawadha, nikasali, nikamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa na maana, number one, amenipunguzia from 10M to 5M.
Amepunguza.
But nikasema, nikarudi bado nikamwomba, nikamwambia but bado hiyo figure iko juu sana, angalia hiyo figure.
Yaani haukuwa una negotiate na wale, una negotiate na Mwenyezi Mungu.
Ah, mimi sikuwa na negotiate na wao kabisa.
Ehe.
Mimi nilikuwa na negotiate na Mwenyezi Mungu because number one channel ya kunegotiate nao it's only the mimi siwezi negotiate nao direct,
Wakili?
sina wakili.
Haya.
Wakili wangu alikuwa Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wakili mwingine, unaona? So
Na wao walikuwa na wakili?
Nao pia wao walikuwa na wakili, but nyakati zile wakili hawakuwa na nguvu. Hata nakumbuka wakili wao alifukuzwa kotini. Na wakili wao alifukuzwa kotini because wakati walikuwa na negotiate for the blood money, mjane alikuwa anaongea na wakili.
Ndio.
Alafu jaji akamuuliza, wewe unaongea na nani? Huyu ni nani? Akamwambia ni wakili wangu. Akamuuliza, wewe ni wakili eh? Wakati wa tukio ulikuwepo? Akasema sikuwepo. Akamuuliza mjane, na wewe wakati wa tukio ulikuwepo? Akasema sikuwepo. Akasema sasa muende huko nje, muongee ile mnaongea huko nje, msikizane ile mnasikizana huko nje, mwache wakili wako nje na urudi peke yako, unipatie jawabu. So wakati ule wakili hawakuanga na sauti. Na wako na sauti. Kwa sasa tu labda ndio wameanza kutumia mawakili, but initially it was your word against.
Sasa huyu ambaye anakuletea anakuambia sasa sign hapa milioni 5, ni nani huyu anakuletea?
Maafisa wa jela.
Okay.
Maafisa wa jela wameletewa kutoka kotini, wameniletea.
Ukatia sign, ukarudi kuswali.
Katia sign, wakarudisha, karudi kusali. And then huo muda ukaisha.
Ndio.
The 4 months iliisha tena haraka sana, but mi nasema ah, nimetuliza. So muda ulipoisha wakaja tena wakaitana. This time round waliitana kotini saa 2 asubuhi. Nikaamshwa, ah, kwani kuna nini? Nikaambiwa unahitajika kotini. Nikaambia na mbona mniambii mapema? Because I'm supposed to niongee na embassy yangu, niwaambie naenda kotini, au niambie familia yangu naenda kotini.
Ndio.
Mnaniamsha ghafla namna hii, naambia naenda kotini. Nikasema ah, twende. Na mimi nikasema twakalala. Kaenda kotini, nikapata familia imekaa. Presiding judge huyo akasema, Steven, unaitishwa 4 million in 4 months. So mi nilikuwa najua it was 5 million kwanza. So 4 months imeisha, imeenda tu 4 million. That's one. Na hii sasa tuko pamoja na familia pale.
Okay.
So mmoja tu ndo hakuwepo, but mama na watoto watatu walikuwepo. So yule mdogo alikuwa bado under age. Sasa mama alikuwa anamsimamia. Wakasema okay, sai mweke sahihi hapa ya kuwa mnataka 4 million in 4 months. Tukaweka sahihi, nikarudi kasujudi yangu, nikashukuru, nikasema tena alhamdulillah, imefika 4M, but bado nikasema Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unajua na kwenye itatoka, pia wewe ndio unajua kwenye itatoka, because hiyo figure nayo ndio hiyo.
Unaripoti huku nyumbani wakati huo? Hii ndio inatokea, hii ndio nimeambiwa.
Nyumbani wanapata ripoti, kisa na maana balozi alikuwa anatuma representative kufuatilia na chochote kikitokea walikuwa pia wanaambiwa, unaona. Na what kilichofanya ikawa labda ni rahisi unlike nchi zingine, naweza sema I was the only Kenyan mwenye kesi kama hiyo kwa wakati huu. Unaona, so ilikuwa ni rahisi kufuatilia kesi yangu unlike my fellow compatriots wa nchi zingine, because wao wengine walikuwa ni wengi wengi, utafuatia nani wache ya nani? So I think mine, yeah, mine pia kwa vile nilikuwa peke yangu, labda pia ndio ilikuwa inashughulikiwa sana.
Yeah, yako ilikuwa very unique. Okay. Sasa ndio umeambiwa 4 million
Yeah, ni mambo 4 million In 4 months.
inatakikana in 4 months. Hii ni mwaka gani, mwezi gani?
Hiyo ni 2023, mid 2023.
2023.
It was mid 2023.
Okay.
Ndio nimeambiwa hiyo. And Kila kitu ikanyamaza. Hakuna wakwambii chochote, kunaenda hivi ama kunaenda hivi. But me, because I had my faith, nilikuwa tu bado najua wakati si wetu,
Ishaandikwa.
wakati ni wake, si wetu. Kuna hata wakati nilikuwa tumepitana na mama kidogo, because alikuwa anashangaa, hey,
Haushtuki.
kuendaje? Naambia mama, we tuliza tu, huu mpira si wetu, aliyepanga atajua vile itakuisha.
Itaisha.
Na hivyo ndo tuliendelea hadi tamati yake.
Anyway, kwa sababu sasa mzazi huku anafanya kazi gani wakati anaambiwa 4 million?
Actually huo wakati alikuwa bado hajaenda public, na mama alikuwa ni mwandishi wa habari wa kitambo. So kuna mwenzake alimwambia, ukitaka hii kesi iishe vizuri na usaidike, you have to go public. So alikuwa baada ya sita sita, mwenzake akamwambia the difference between kureceive Steve akiwa hai na akiwa amekufa ni uende public.
Ndio.
So hapo ndio ilimhit na akajua, he,
Ni serious.
it is serious. So hapo ndio alienda public na akaanza kuzunguka sasa kitafuta msaada.
Kwa hizi miezi 4 hizi.
No, kuanzia hapo sasa, because tulipofika mwezi wa ngapi? November. November 2024.
Ndio.
Tulipofika November 2024, wakatoa hukumu ya mwisho. Wakasema it's 3.5 million na which is amounting to almost 150 million Kenya shillings. Wakasema tunataka 3.5 million, alafu tumewapatia a space of 1 year. So it's November to November hii ambayo imepita.
Hii ni wewe ulikuwa unaenda una appeal
Hapana.
ama ni wao wenyewe wanakaa tu wana?
Hiyo like negotiation ya mwisho ilikuwa ya SUPKEM.
Ndio.
Alhaji Hassan Ole Naado.
Naam.
Walikuwa wamepeleka plea ya kuwa wanaomba wasaidike na to deal with this case.
Ndio.
Na nakumbuka hata mwenye aliwasilisha mswada huko bunge alikuwa seneta wa Mombasa, Mohamed Faki. So jitihada zao ndo zilikuwa zinafanya nini? Wafanye ile negotiation ya at least watupatie figure ambayo watu wanaweza jaribu. Unaona? No, so walipopatiana hiyo, it took almost 4 months kufikisha hiyo 20 million yenye ilichangwa kutoka hapa. So ukiangalia hiyo 20 million na inatakana 150 million. Unaona?
Hiyo haijafika hata nusu ama quarter.
Hata it's just like a sixth, one sixth of the amount ambayo inatakikana. But mimi kwenye niko nilikuwa bado na ile imani ya kuwa tu itafika na ile wakati imeandikiwa ndio itakuwa.
Itajaa.
But sasa ile fatigue ilikuwa inaingia hapa, unaona? Na ile frustration ya kuwa he, muda unayoyoma na hata hatujafika hata nusu, unaona? Cha ajabu ni kuwa that's why nasema ile imeandikwa imeandikwa itakuwa tu.
Ndio.
This happened kwa mwezi wa Ramadhani
Ramadhani mwaka gani?
Mwaka uliopita, mwaka jana.
2024.
Ramadhani mwaka jana 2024. And it so happened that hiyo pesa Inakuja kulipwa in full on the 27th of Ramadan.
27th of Ramadan.
27th of Ramadan, ambapo ukiangalia huwa ina fall kwa zile siku za Lailatul Qadr. So hapo kulikuwa na funzo kwa ambao walikuwa makini ya kuwa hatuombi bure tu, na ile siku Mwenyezi Mungu ameamua ndio itakuwa na ilikuwa. So mimi hata haikuni surprise, haikuni surprise because it is what I was praying for. Hiyo ndio nilikuwa naombea. So ikiwa nilikuwa naombea hiyo, mbona inishangaze? Wakati tu ndio nilikuwa najua I have no control over wakati, but nilikuwa naamini ya kuwa wakati utafika.
Do you mean imagine 150 million?
Yes.
Hujawahi ona, huijui, hata hujawahi shika, utatoa wapi?
Hata kwa maisha yako yote huwezi Huwezi hata fikia, hata huwezi guza.
Kwa hivyo inamaanisha ibada yako pia naye pale ndani uli kile
Alhamdulillah. Husema alhamdulillah. Alhamdulillah. And wenzangu wengi mushukuru walianza walipokuwa naona those signs ilikuwa inawapatia pia ile sasa Yeah.
motisha.
Ikiwa Steve anaweza fanya hivi na ikaenda hivi, who am I? Unaona, so nikaanza kuona the number of people that wanaamka for tahajjud walianza kuongezeka. Unaona, but most of us tulikuwa tuko hiyo maneno ya blood money, dia dia dia.
Oh, mlikuwa mmeweka pamoja watu wote ni wale.
Most of us tulikuwa pamoja. Yeah, it's either blood money ama execution, but tulikuwa wote pamoja. But sasa ulikuwa unaona sasa watu wanapata ile motisha ya kuwa ikiwa inafanyika then really prayers work.
Kila mtu
Unaona, so walikuwa wanani join. Most of the people used to join me and nilikuwa nasema yeah, it's good. So mushukuru Allah subhanahu wa ta'ala for making me be able kuwa funzo kwa wengine pia. Kunitumia
Kama wewe ndio kielelezo sasa.
kufunza wengine as an example.
Na sasa kwa wale, kwa sababu ulikuwa unasema mlikuwa na wengine pia, wao walikuwa wanadaiwa kiasi kama yako, ama wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao wanadaiwa pesa nyingi?
Viwango ni tofauti na kuna wakati tulikuwa tumetenganishwa wenye nchi na foreigners.
Okay.
So sisi wenye tulikuwa foreigners, I think nilikuwa kwenye wenye walikuwa wameitishwa pesa nyingi, hiyo 3.5 among the foreigners.
Okay.
But kesi ilipofungwa and sasa imebaki maneno ya kulipa, nikarudishwa kule kwa facility ya kwanza ambapo sasa iko na wenye nchi. Ukifika kule kwa wenye nchi, unajua ile situation ya kuwa unaweza enda hospitali useme mimi ni mgonjwa. Ukifika kwa laini, ukiona wenye wako pale unasema he, mimi ni angalau. That is the situation nilipata kule. Mi nimeitishwa 3.5 but utapata watu wameitishwa 60 million, 70 million, 30 million wenye nchi.
Wenye nchi.
Unaona? So inakuwa hii yako hata ni kama kuna kitu umeitishwa. It's a very big figure, yes, ukilinganisha to our standards, but sasa comparing with 30, 40, 50, 60, 70 million, it's just so hiyo pia inakupatia nini sasa ile
Unapata morali ama motisha.
Sasa unatulia unasema ikiwa watu wameitishwa 70, who am I? Wacha nitulize na ningoje wakati.
Utulie.
Sharia law is very clear. It's like I can put it this way, ile kusema mnataka blood money ina overwrite ile kinyongo. Hauwezi chukua zote mbili at the same time. So you have to drop one to take the other.
Oh. Okay.
So So most of the people wenye walikuwa na shida kulipa, muda ukiisha kuna kuanga na extension, because kuna watu hapo nimejua, the oldest ambaye niliona by the time nilitoka, he was 35 years.
The oldest.
Yeah, 35 years in prison.
Oh, 35 years in prison.
Yeah. Kisa na maana hajawahi kuwa able ku raise ile amount alikuwa anataka. Unaona? So kila muda ukiisha inaongezwa, kila muda ukiisha inaongezwa. Because ukisema ati alikuwa anangoja watoto wa come of age, he's now 35. So 35 years.
Hata mtoto mdogo ameshakuwa, yeah.
Mtoto mkubwa alikuwa na hata, unaona? So it's not a matter of age per se, no. Ni ile kuwa nini? Ni ile ya moja ina overwrite ile ingine. You drop this and take this.
Ni vizuri umetutajia kwamba imani yako, swala yako na kudumu kwa ibada pia unampatia Mwenyezi Mungu shukrani kubwa sana. Lakini sasa pia kuna wale ambao walikushika mkono katika hiyo safari yote. Ni nani hao ambao walikushika safari mpaka sasa ikakuwa mpaka mwisho wa siku ikalipwa, ukatoka, na kutoka siku ya mwisho ilikuwaje?
Hapa nchini, as I said hapo mbeleni, ilikuwa juhudi za SUPKEM na WAMI, World Association of Muslim Youth.
Ndio.
Bwana Irshad alisaidia sana na Seneta Faki. Actually Seneta Faki, as nilikwambia, aliwasilisha hiyo mswada Bungeni.
bungeni.
Ndio kukawa sasa na ile awareness ya kuwa kuka hapa. So actually serikali ikawaambia, okay, hiyo pesa ni mingi sana for serikali, but tutawapatia ile nini, diplomatic channel. Hiyo channel si tutawafungulia nyinyi mjitahidi kwa njia zenyu.
Ndio.
But ile side ya diplomatic sisi tutasimamia. So pia tunashukuru serikali kwa that chance ya kupatiana hiyo diplomatic channel, because bila hiyo hizi zingine pia haziwezi kufanya kazi.
Hazinge.
Then Alhaji Hassan Ole Naado akaingilia, na ilikuwa juhudi kubwa sana kwa balozi wetu Bwana Mohamed Ruwange, because yeye pia ndo alikuwa anafuatilia from the other side sana, akijaribu kutafuta wafadhili na kadhalika. So aliposikia rais wa Muslim World League amekuja na Kenya, akafuatisha na barua. Unaona? So that is how SUPKEM pia walifuata na barua na ikamfikia. Alikuwa Mombasa that time. Akachukua barua and he never said A or B, alinyamaza tu. Aliangalia barua na akaenda. So he was quiet for some time mpaka watu wakaanza kusema, ai, kweli kutakuwa na usaidizi hapa. So one day akaamka tu na akasema, mmechanga ngapi nyinyi? Nyinyi wenyewe mmechanga ngapi?
Mmechanga ngapi?
Sasa hiyo ni Muslim World League. The CEO, Secretary General wa Muslim World League. Akasema, na nyinyi mmechanga ngapi? Akasema, okay, sisi tuko na 20 million. Akasema, okay, leteni. So that is how alikamilisha ile imebaki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hii habari inakupata ukiwa wapi kwanza?
Hiyo habari ilinipata nikiwa masjid.
Kuna msikiti pale?
Kuna msikiti. Kuna msikiti. Hakuna facility, hakuna msikiti. Kuna msikiti tuko. Ilinipata nikiwa masjid na tulikuwa kwa, as I tell you, tulikuwa kwa, haikuwa ta, ilikuwa Qiyamul. Ilikuwa Qiyamul. So tukimaliza tu hivi nasikia naitwa. Hiyo hiyo lela tu 27.
Kadri.
Tukimaliza, salamu alaikum, alaikum salam, nasikia naitwa. Nikaja nikaambiwa, Steven, nikamwambia nini? Akaniambia alf alf mabruk. Nikamwambia, ah, kwa nani? Akaniambia senti zako zimelipwa, but bado kuna paperwork inatakana ifanywe ndio ufanye nini ndio uweze kusafiri nyumbani. Nikasema alhamdulillah. Nikarudi nikapiga sujudi yangu ya shukran, So ikaanzia hapo.
Ulipigia mzazi saa hiyo hiyo ama ulingoja?
Wakati huo hatukuwa na simu.
Okay.
Simu tulikuwa, as I told you, simu tulikuwa tunapata once a week by that time. But yeye alikuwa ashaambiwa from this side.
Oh, yeye alikuwa ashaambiwa.
Yeye alikuwa ameshaambiwa from this side. Actually, the message reached like simultaneously. But naweza sema mimi ndio nilipata kwanza because mimi yangu ilikuja usiku.
Ndio.
Usiku wa manane, but yao ilikuja asubuhi. But they were told just as I was told.
Sasa unakuja kutoka lini? Hii message inakupata lini?
Hii message, the Gregorian calendar
Ndio.
siko nao tamam, but I remember ilikuwa 27 Ramadan. Yes. But it took like 4 months ndio nitoke because that was, it should be somewhere around February, March hapo. Yeah, because nilirudi hapa nchini ni 29th July.
Okay.
So kama sio follow up ya embassy pia kungekuwa na delay. Yeah, but since walikuwa nafuatilia kama naambiwa chukua makaratasi peleka hapa na pale, ndio ilirahisisha juhudi za kupunguza muda.
Okay. So paperwork pia inataka ifanywe na mtu ako nje.
Of course.
Okay.
Of course. Kama una mtu wa kufanya paperwork, kuna watu wanakaa huko tu wameozea huko sababu ya paperwork hakuna. But if you have the support, actually the support of the embassy ilikuwa very, very, very overwhelming because balozi hakuwa analala. He was up and down.
Sasa kuna hii usiku ndo kesho unajua unatoka.
Hata siwezi sema ni usiku, mimi najua kesho natoka. Because pia hiyo ilikuwa like a surprise tu. Walinikujia, it was a Sunday. It was a Sunday morning. Wakaniita, nilikuwa nimelala of course. Ilikuwa like 6 a.m. Nilikuwa nimelala, wakaniita. Wakaniambia chukua vitu zako. Chukua vitu zangu, kuna nini tena? Naambia Faraj. Ndio wanaishia hivyo. Nikarudi nikaamsha wenzangu nikamwambia jamani, ndio mimi ndio huyo nimeenda. But so tukitoka hapo kumbe embassy walikuwa wameomba nipatiwe ruksa ya kufanya umra.
Oh, mashallah.
So nikitoka hapo wakakimbizana na makaratasi, by 4 ndo nilikuwa natoka sasa the facility. Nikapelekwa mpaka Jeddah. Jeddah prepared for Umrah, nikapelekwa Umrah. Umrah tulifika like 11 in the night. Kaenda Umrah and it was just an experience out of this world because ni wengi wengi sana wanatamani wapate hiyo chance.
Nje.
Hiyo chance ya kwenda Umrah, na hiya Subhanahu wa Ta'ala ameniangushia tu hivi. Ilikuwa katika historia because it has never happened in the history of hiyo facility nilikuwa ya kuwa mfungwa alipelekwa Umrah. Ilikuwa ya kwanza.
Hata mimi nashtuka. Anyway, sasa pale ndani kwa sababu kuna kitu ambacho ulijifunza kwa yule ambaye pengine, na tunaomba Mwenyezi Mungu sana tusije tukapita pale. Tunajua hakuna mtu kama yule ulikuwa unasema pale awali, haujawahi kufikiria kitu kama hichi kinaweza kukupata.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo uliweza kujifunza? Kuna mmoja ulitaja kama hasira, nini, vitu ngapi ambazo uliweza kujifunza ukiwa pale ndani?
Unaona hiyo hasira? Hiyo hasira niliyopata siku hiyo hata mimi mwenyewe siwezi comprehend because ule Steve wa siku hizo ni mtu alikuwa anapenda amani. Na hata wenzangu wenye tulikuwa tunafanya kazi na wao iliwashtua sana ya kuwa hata wakuamini ya kuwa ni mimi niko katika hilo tukio kama hilo, because I was always a peacemaker.
Unaona? So but hasira imenitokea, nimekosa sabr.
Subra.
Na unajua, actually the main cause ilikuwa tamshi la inshallah. Kumbuka wakati huo mimi si Muislamu. And to we, the way tulikuwa tuna believe, eh? Ni kama anakubrush aside.
Uhakika. Okay.
Unaona? And true, in the true sense of it, eh? It's really inshallah. Ukija sasa ukiangalia in our own Islamic perspective. Unaona? We should be really abiding by inshallah.
Inshallah.
Kisa na maana ni ule wakati ameamua. It can be now, it can be baadaye, it can even be in the hereafter. But ni sisi binadamu tuko dhaifu, hatuelewi. So mimi akiniambia ile inshallah na najua very well ananiplay, hiyo inaleta hasira. Unaona? But baada ya kusilimu, I came to know the value of that inshallah properly. Unaona? Because ule wakati sikuwa nafahamu like sasa. Unaona? No, naweza omba kitu sahi.
Ndio.
Kaambiwa inshallah. But now I know it can be now, it can be later, it can be never. Unaona? But to a person that sasa ana ile imani, utaelewa.
Ndio.
Ule hana hiyo imani, huwezi elewa. Unaona? So that is the first thing I learned, because it is the first thing that iliniletea katika janga langu. It was the first thing that sikufuatilia na nika overreact.
Kuletea madhara.
Unaona? So if I had known then, of course haingefikia huko. So that is the first thing that I learned, the power of that and the use of it. Unaona? Secondly, patience.
Subra.
Subra. Subra ilinijia nikiwa kule. Even though I might have been having, ningekuwa na chembe cha subra nikiwa nje, but not as
Kule ndani.
kule ndani, because kule ndani kuna so many challenges. So if you are able to have patience ukiwa kule ndani, it's a plus.
What is the biggest challenge pale ndani?
Okay.
Of course freedom hauna.
Hiyo that's obvious. Freedom hauna. So you put yourself in a situation ambapo mko, initially tulikuwa like 408 in a block. And hawa 480 wenye uko nao kwa block, more than half of them wako na death sentence. More than half of them wako na death sentence. And you put yourself in that shoe, and sasa we nakwambia you be the judge of situation kama hii, ambapo in those days, like the first time nilikuwa huko, the first year alone, kwa hiyo block yetu peke yake, more than 100 people in that one year, yenye the first year, more than 100, more than 120 walikuwa nachukuliwa ukiona, na unajua huyu ameenda na harudi tena. So imagine you being in such a situation.
Unajua mimi labda yangu ni kesho.
Labda yangu ni kesho, labda yangu ni kesho kutwa. Unaona? Unakula na mtu sahi, the next minute anachukuliwa. Of which I find hiyo walikuwa na Inapatia watu trauma in a way or the other, because to me ikiwa inawezekana hatungekuwa tunawekwa pamoja. Unaona, because that thing is very traumatizing. Mtu anachukuliwa mbele yako na unajua ndio
Ndio hivyo.
But sasa because ya ile imani umewekewa ndani yako,
Imekupea nguvu.
Yeah, you accept and go on.
Anyway, naona muda umekimbia sana. Pengine kwa ile familia ambayo ilitokea kutokea, ulipata hata muda pengine mkiwa mahakamani kuzungumza na wao kuambia jamani, haikuwa kusudi, walipata hata muda yote kuweza kuzungumza?
Muda wa kuzungumza na wao haukuwepo. Na the only way tulizungumza nao is through the embassy, but sisi tulikuwa tunataka tuwaone ana kwa ana, but tulionana kotini, but hakuwa na ile fursa ya kuongea nao. The other thing, it's also a challenge because unaweza kuwa uko na namba ya simu na ukimpigia achukulie kivingine. Sasa hiyo itakuletea shida zingine.
So afadhali uache tu.
So afadhali you just keep quiet, na embassy, they were the ones that were like walikuwa wanashughulikia maneno kama hiyo ya kuomba msamaha na kadhalika. Even though we, kama mimi, I had it in written na walikabidhiwa.
Okay. Sawa, tumalize kwa sababu usharejea Kenya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Safari yako sasa saizi iko aje? Pengine unafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba, kwa sababu kumbuka umekaa pale miaka 14 years.
Yes.
Ni vitu saa zingine unaamka labda unajiuliza leo niko jela ama niko nyumbani. Unapambana nayo aje?
Niliporudi, I had to go under counseling of how to reintegrate back into the society.
Yeah.
So nimepitia kwa counselor, I had 11 sessions na alhamdulillah zilienda sawa. I had some medical challenges, cholesterol ilikuwa juu sana, blood pressure ilikuwa juu, but alhamdulillah hizo they were like corrected in like 2 months. So of that whole period, sasa si unaona niko like I'm going to the fifth month.
Ndio.
Actually, leo ni 29th, eh? Yeah, today I'm marking 5 months tangu nirudi. So during that time imekuwa maneno ya medical na counseling. Kusema ati oh, nimeanza heka heka za kazi ama nini, not yet. Labda mwakani. Yeah, in the new year. So that's when taanza kuangalia what I can settle in for.
Inshallah.
Inshallah.
Familia imekushika mkono, wale watu ambao walikuwa karibu na wewe, Reception imekuwaje?
Kabisa. Kabisa. Just been overwhelming, mama, wenzangu, ndugu, madada.
Ndio.
Oh, actually nimepata support ya wengi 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 sana. And it has made me to, if I can say, to settle in very fast. Yeah. And more so like my Huda community, they embraced me very well and received me very well. Na I'm very comfortable.
Okay. Ujumbe wako especially kwa Waislamu, mara nyingi tunachukulia vitu vingi sana kwa granted. Hata wakati mwingine mtu analemewa maisha, anashindwa kumrejea Mwenyezi Mungu. Dini yetu na ujumbe wako ni upi? Tukimaliza.
Ujumbe wangu mkubwa ni mitihani ipo. Mitihani ipo na Allah subhanahu wa ta'ala anatumia mitihani hii kutest our iman.
Ndio.
So mitihani ambayo inatukumba tusiichukulie kwa ubaya.
The first thing we have to say is Alhamdulillah likuli hali. Sababu kuna wengine they are in even worse positions
kutuliko.
Kutuliko. And asala ni muftah, ndio kifungu ya each and everything. Because mi sioni, and I can proudly say asala ndio ilinifungulia njia zangu zote. So tushikilie sala yetu, tusiwe wavivu, especially tahajjud. Tahajjud is very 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 important. Si tunaambiwa ameshuka kwa mbingu ya chini
Naam.
na anatuuliza, anatuambia ni wapi mja wangu aniombe Nimpe.
nimpe.
Unaona? So why should we not take advantage of hiyo wakati? Eh? Try as much as possible. It works. It worked with me and I believe it inaweza work na mtu yoyote yule. Tusubiri kwa yote ile tumepewa kheri yake na shari yake.
Okay. Sina mengi ya kusema. Nadhani umezungumza kila kitu, Abdul Karim. Mi nimeshukuru kwa sababu umekuja, umekubali kushare na sisi pia hiyo story. Najua umeieleza sana, hata tulikuwa tunajiuliza tutaelezea wapi, lakini kwa ukweli ni kwamba aspect ya dini ulivyotueleza ni kwamba imeplay a big role katika safari yako. Na vile ulivyotueleza kwamba wakati mwingine tunaambiwa hizi 10 za mwisho hizi za mwezi wa Ramadhani, hatujui umuhimu wake.
Hatujui umuhimu wake. Mi niliona. Mimi niliona 27th, and I can testify to that. 27th of Ramadan.
Ndio ulikuwa una swali wakati huo.
Nilikuwa kwa kiamu leil na ni mimi niliitwa peke yake.
Mashallah. Itakuwa ndo Ramadhani ya kwanza sasa, ndo utakuwa Mwenyezi Mungu akijalia utakuwa una swali sasa nje.
Nje.
Sio?
Inshallah.
Ehe. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe na angalau pia ukapata pia baraka ya kuweza kuswali ukiwa na freedom ile yote ambayo ulikuwa unahitaji.
Inshallah.
Sawa, shukran sana msikilizaji. Pia tumekuwa na Abdul Karim, hatujafungua nambari za simu kwa sababu ya muda, tulikuwa tunataka tusikie habari yake yote, kwa sababu tungefungua nambari za simu wakati mwingine ingekuwa nafasi haitoshi na safari yake pia hatungeielewa vizuri. Lakini kama ulivyosikia ni kwamba safari yetu ya dini, dini yetu tusiiache kila wakati. Hakikisha kwamba angalau unamrejea Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kitambulisho, inakukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na unafaa kumtegemea. Sisemi sana msikilizaji, tutakuwa tunapokea habari za mwisho wa siku baada ya muda si mrefu. Usiondoke. Assalamu alaikum.